Creeping down the hall, cold chill in the air, evil's everywhere. Footsteps in the night, no one's left in sight. Whispers call your name, this is not a game. Hush now, don't you cry. Monsters passing by. Eyes that never blink in the silence.
Hello kijana. Umeshindaje? Uko nyumbani? Kuna kazi nilikuwa nataka nikupatie.
Vipi bosi? Mbona bosi nakuona kama hauko sawa, kuna tatizo?
Siko sawa. Siko sawa. Kazi yangu inalala mahali. Eh? Nataka unitafutie vijana.
Usijali bosi, mimi ni kijana wako, niko tayari mimi kwenda popote kwa ajili ya kukurekebishia.
Sawa. Sasa tafuta vijana wenye nguvu, wenye wanajua kazi, kazi, kazi.
Haina tatizo bosi.
Yule mzee amenisumbua sana, amenisumbua sana na hivi mradi ambao nilikuwa nataka.
Haina tatizo bosi, wacha basi nikashughulikie.
Samahani kidogo. Samahani kidogo.
Yangu, si unaona niko kazi?
Naelewa, tafadhali, lakini nakuomba njoo kidogo tuzungumze.
Sawa sawa.
Alafu hii kazi ilikuwa inahitaji watu kweli yani.
Watu wengi.
Sasa sijui ilikuwa kuna uwezekano wa kupatikana wengine ambao ni wafanyikazi wazuri kama wewe.
Ndugu yangu, hilo sijali. Kama ni watu ndugu yangu, mimi na marafiki wengi kama wenzangu tutafanya kazi za mtaani.
Ndio. Ndio.
Kama hiyo kazi imetokea kweli, usijali. Nipe dakika 2, mimi nikiongea nao tayari watakuwa wamefika.
Basi jaribu kuwasiliana nao kwa sababu leo hii tunahitajika twende huko.
Leo. Ah, sawa, wewe usimaindi.
Sawa.
Ah, fresh.
Sasa mimi nataka mmalize hiyo kazi mwanzo. Alafu sasa hiyo pesa zingine itakuwa zimebakia, mkimaliza kazi tutakuja tumalizane na nyinyi. Haya, sawa. Haya, sawa sawa. Nashukuru sana nimepata. Yes. Kazi nzuri.
Habari yako bosi? Bosi, habari yako?
Yes, kijana.
Ah, habari salama sana.
Umefika?
Habari ya masiku.
Salama sana. Karibu karibu.
Asante, uendeleaje?
Yes. Naendelea vizuri sana.
Nafikiri bosi uliniagiza kuhusiana na wale vijana uliniambia ni watafute. Tayari mimi lile jambo nishalishughulikia, vijana wako tayari.
Sasa naweka sasa hivi. Ulikuwa semaje kijana?
Vijana wako tayari wale ulioniambia ni watafute kwa ajili Ya ile shughuli ulionielezea.
Oh, ile shughuli.
Ndio bosi.
Vizuri sana. Wewe ni kijana wangu wa nguvu. Nilijua kabisa utaifanya vizuri.
Ndio bosi.
Amin. Kijana wangu nakuaminia. Ndio maana niliamua kukutafuta wewe, nilijua kazi yangu itafanyika vizuri. Sasa hakikisha hiyo kazi ifanyike vizuri.
Usijali bosi.
Hiyo kazi ifanyike vizuri na mimi kwenye swala la pesa nitawatengeneza vizuri. Msikuwe na shida kabisa. Bora kazi yangu ifanyike vizuri.
La kukuhakikishia, nimepata vijana wachapakazi sana. Mimi nina imani kazi yako itafanyika kwa weledi mzuri kabisa.
Wala hata sina wasiwasi kwa sababu hata kazi yangu iliyofanya wakati ule ilienda vizuri. Sijakosea kijana.
Sawa.
Samahani dada, nilikuwa nauliza hapa kwa mzee Mkoba ni upande gani pengine?
Ah, kwa mzee Mkoba nakujua, ni sehemu zile kule.
Umesema kule juu kabisa kule.
Ehe, kule.
Sawa sawa.
Lakini samahani, kwa mzee Mkoba mwenda mtafuta nini?
Ndio. Ah, kule kwa mzee Mkoba kuna kazi ambayo tumeagizwa, yeye ndo atatuelekeza ile kazi tuenda ifanya wapi.
Aha. Ah, basi kakangu, kama ni kazi pia mimi naomba nichanganye na hao wenzako pia niende nikafanye kazi. Nina shida chungu nzima hapa hivi.
Ni sawa dada, kama inawezekana basi badilika ili tuongozane.
Samahani. Haya basi, dakika moja.
Ah, mi nimechoka.
Tulia dadangu, ni hali ya kazi.
Wenyewe, wenyewe, wenyewe huku, wenyewe, wenyewe, kwani hakuna watu huku? Shikamoo mzee wangu.
Marhaba mjukuu wangu, mbona mpa nyumbani kwangu mmekuja na masilaha?
Samahani sana mzee wangu, sisi tumetumwa na mzee Wafula. Ametutuma tuje tumsafishie shamba lake. Kwa hivyo mzee wangu, sisi tumekuja watuona na hivi vifaa vyote kwa ajili ya kusafisha hili shamba la mzee Wafula. Ndio manake watuona hapa mzee.
Wafula, shamba hili alo nimekataa kata. Mwanangu, mimi nakwambia shamba hili haliingiliki, kubana mkienda hamtarudi.
Ah, wewe mzee vipi bwana, twenzetu ile tukapige kazi bana.
Oye, twende bwana.
Ah. Bana ah.
Mimi nakuita kando, nikueleze yote tu, mwambie kabisa wenzako.
Kwani ni nini mzee wangu?
Huu msitu ni mbaya, una maovu.
Nasi utuambie tukuelewe.
Sasa sio mimi hata nimesukumwa na chuma kuanguka, mimi mzee mzima, na mimi mkienda huko mkirudi mimi sitaki maneno yako.
Usitufanyie hivyo mzee wangu. Miaudi, hebu njoo kidogo. Naomba msikize mzee anachokizungumza.
Mzee,
Marahaba mjukuu wangu, mimi nakwambia ukweli mjukuu wangu, nakwambia ule msitu hauingiliki kabisa.
tueleze mzee. Ndio mzee wangu, nakusikia. Ndio. Mbona wasema hivyo mzee? Si tueleze kinagaubaga.
Shika hii. Shika, usiogope, mimi ndo mwenye najua majanga ule msitu. Shika kwa taratibu. Kwanza chukua mikono miwili. Hiyo tu ndo uwezo wangu mimi, sitaki mambo mengine.
Naifanyia nini babu hii?
Hiyo itakusaidia ukiwa nao tu mkononi, ivae kwa mkono wa kulia.
Oya mzee, nitakuvuruga sasa hivi. Tupandishe kichwani wewe, twendeni.
Walai huku nje maisha ni magumu, lakini leo namshukuru Mungu nimepata kazi na imani mtoto wangu atapona na wizi pia nimeacha.
Vipi?
Poa poa.
Mimi nina imani tumetoka mbali, si ndio?
Ni kweli bana.
Kabisa.
Tumekuja kwa ajili ya nini?
Kazi.
Kazi.
Mazee. Mwenye kujiandaa jiandae jamaa, tuchapeni hii kazi.
Tumekuja wera.
Ndio ushasema sasa.
Au sio?
Hapo hapo.
Tujiandaeni jamaa.
Au sio?
Eh.
Kumbe moto hauwezi.
Ni yapi haya yanayotokea huku?
Wauliza nini wewe mpuzi wakati waelewa kila kitu?
Tumeyakanyaga. Tumeyakanyaga.
Tafuteni kitu tule. Ah. Wapuzi kweli.
Mgaza! What is this, Mgaza?
Nini nyinyi nini mwataka nini?
Mgaza!
Nini sasa? Wewe nini sasa nini? Mkifanya mtakuwa mpata suluhisho gani sasa hivi? Hebu acheni bana mambo yenu, acheni bana. Makuzi gani sasa haya mwaleteana tena?
Nasikia hiyo.
Hiyo daktari.
Nimefika mahali hapa na huu ndio uwezo wangu wote, nakabidhi hii chupa, na hii chupa ina masharti yake, unasikia?
Ndio mzee. Ndio. Nakusikia.
Sasa hii chupa yangu ndio uwezo kwa hapa ndani, na mkipoteza tu mmechafua mamlaka yote. Unasikia?
Sawa mzee, tumekuelewa sisi.
Sawa,
Kwa hivyo ina maana mzee, kila kitu kiko sawa hivi sasa.
kiko sawa kila kitu, lakini naomba mfuatilie masharti yangu.
Haina tatizo mzee, tutayatekeleza vizuri sana kabisa.
Mtayatekeleza tena si vizuri, na mkikosea tu masharti mimi msinitafute, na waombeni.
Usijali.
Ile chupa iko wapi?
Sijui mali iko.
Mke wangu.
Naam.
Mbona ile chupa siioni? Nimeiacha wapi? Ayayayaya. Tumekwisha sisi. Na yule mzee alisema kwamba ile chupa tusiipoteze kabisa, maana ile ndiyo kinga ya huu msitu kabisa yani. Hata sijui tunafanyaje mke wangu.
Hapa hivi nimechoka. Tujigawanye mara mbili, twende tutafute wenzetu.
No, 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 mimi sitembei na madem tena. Nyi mwanzo ndio mnaleta nuksi. I want, I want, I want.
Harakisha twende, harakisha, harakisha.
Jamila. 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 Baby. Jamila. Jamila baby.
Lakini tumekuja fanya nini huku? Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Usiwaze. Niko hapa kwa ajili yako. Usilie. Nitapigana jinsi niwezavyo kwa ajili ya kukutetea.
Sarafina, njoo. Njoo, njoo. Ah, vipi? Utakuwa sawa sawa. Usiogope.
Msaada! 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 Nini huyu?
Wafanya nini?
Una ameleta yote tena tumsaidia nini huyu?
Achana naye. Ah, nyumba zile.
Nyumba. Nyumba tena. Ni kweli. Tufanye hivi, si tuondoke na yeye. Twendeni. Lakini hata mimi ningemwacha wapi huko. Asijiona nang'ang'ana na yeye. Mwacha tu. Leta huku.
I want a cheer basi, I want a cheer. I want a cheer. A cheer hapo.
Wewe nyanya.
Tuongea na Adija. Basi Cynthia rudi hapo.
Lakini nyinyi mwaionaje? Kama bwana wa mtu
Mwingine wataka nini?
Ando.
Adija shika. Sambaza zifike kwake.
June. June. Tell Jemedari something.
Hai jemedari.
Mbona something, say something.
Aya, songa ni
Oh, chukua makalio ndugu yangu.
Aya.
Namtaka jemedari, namtaka wewe na mwizi. Njoo.
Mwizi watafutwa hapo.
Pia wewe umeiota eh?